Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Mkude, mkuu wetu wa wilaya ya Arusha, Katibu Mwenezi wa wilaya Anton Maswi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mpira mkoa wa Arusha, Mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama, mke wangu, wadhamini wetu na waona kuna Reliance, kuna CRDB, kuna Tanfoam, nimeona pia na Dipalato pamoja na wadau wengine, bila kumsahau ndugu yangu Ibra Line. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kawaida mgeni rasmi ndio msemaji, na ndio maana tumekualika ili wewe useme kwa niaba yetu sote. Kwa mimi nitatumia muda mfupi sana. La kwanza, nakushukuru sana kwa kukubali kutenga muda wako na kuja kuungana nasi kwenye kutuzindulia mashindano yetu ya CHUGA Cup ambayo lengo lake kubwa ni kutambua vipaji vya vijana mbalimbali na kuwatafutia fursa. Lakini la pili, malengo mashindano haya ni kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa, ameteuliwa na kuchaguliwa na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ili aweze kuwa mgombea urais wa chama chetu kwenye nchi yetu. Ndio maana kauli yetu mbiu sisi hapa tunasema mgombea wetu, rais wetu tunaye na tunatamba naye na hatuna mtu mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. La tatu ni ombi. Ombi langu mimi kwa siku ya leo ni moja tu. Tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tunakwenda kujengewa uwanja wa kisasa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Olmot ambayo leo umekwenda kuuona. Lakini tunakwenda pia kujengewa na viwanja vya mazoezi vitano. Ombi letu ni sisi katika vile viwanja vitano vya mazoezi tunaomba kiwanja kimojawapo kiwe ni kiwanja hiki cha FFU ambacho kinamilikiwa na Jeshi la Polisi katika mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kukukaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika wilaya yetu ya Arusha. Ni kuahidi tutakupa ushirikiano ili uweze kutekeleza majukumu yako kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kukuamini na kukutuma katika wilaya yetu ya Arusha. Asanteni sana.
Arusha oye! Naibu Waziri wa Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA, Mheshimiwa Mbunge ndugu yangu Mrisho Gambo, mwenezi shemeji yetu Mama Abdul, mchungaji, viongozi wa chama na wananchi wote mliokuwepo hapa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufikia muda huu tukiwa na afya njema. Lakini kwa majina au kwa jina ninaitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii nikukaribishe Arusha, lakini pia nikupongeze kwa kazi nzuri unazofanya kwa kumsaidia Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nikushukuru kwa namna pekee kwa mapenzi yako kwa Arusha yetu. Umekuja kwenye michezo yetu ya Chuga na umeshiriki, umetoa zawadi mbalimbali. Basi mimi niseme tu shukrani kubwa wana Arusha wanakupa kwa kutuunga mkono. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa amejitolea na amejitoa kusimamia haya mashindano mpaka anafikia hapa, na yako katika kiwango kikubwa sana. Wengine isingekuwa jezi hizi kuvaliwa blue na nyeupe, zingevaliwa rangi fulani hivi ndio tungesema mpira uko hapa leo, si ndio? Wa kitaifa. Lakini hizi ndio timu zetu za Chuga, umezishuhudia na umetoa zawadi. Lakini pia niwapongeze viongozi wote walioshiriki na walioshiriki wote pamoja na wananchi kwa kushiriki michezo hii mpaka tunafikia hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, hadhira hii ni ya kwako, wewe ndio mgeni rasmi. Mimi niseme ninakushukuru kwa yote, lakini yako maombi hapa yametolewa na mwenezi wetu, lakini pia yametolewa na Mheshimiwa mbunge. Wewe kazi yako ni kunielekeza mimi ili niende nikatekeleze.
Sasa nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima nikukaribishe uongee na wananchi. Karibu sana.
Mama Samia. Mama Samia. Rais wetu tunaye na tunatamba naye. Mrisho Gambo hoye! Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa kaka yangu Mkude, mkuu wa wilaya, sisi wana Arusha tunakukaribisha sana. Katibu ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa jumuiya ya kina mama na viongozi wote mliohudhuria na sisi leo, akiwemo shemeji yetu Mama Gambo na wapenda michezo wote ambao tumekusanyika hapa leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge ametangulia kusema ya kwamba yeye si msemaji na kwamba leo alitaka kusema tu mambo machache aniache mimi ndio niseme. Lakini ukweli na mimi na ugonjwa wangu wa mpira, concentration yote imehama naangalia mpira. Na ni jambo ambalo nilitarajia. Nilishasema kwamba nimesikia hadithi nyingi juu ya Chuga Cup, viwango vinavyoonyeshwa, vibe linalokuja navyo, na nilitaka nijionee mwenyewe kwa macho yangu na hayo nimeyashuhudia. Naona television zinatusaidia sana, vijana hawabutui tena, wanaweka chini, wanapiga pasi, wanafunga magoli ya video. Mradi mambo ni mazuri. Arusha oye! Ndugu zangu, kwanza ni washukuru kwa kunialika niweze kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Kwa umaarufu, mtandao na ushawishi wa mbunge wenu, angeweza kumwalika yoyote kati ya mawaziri aje kuifanya shughuli hii, lakini akanichagua mimi ndugu yake, mimi rafiki yake, ili nije kuifanya shughuli hii pamoja na wana Arusha. Ameniambia ni maombi ya wana Arusha, kwa hiyo mimi nawashukuru nyinyi na namshukuru yeye kwa niaba yenu. Hili ni la kwanza. Mambo kadhaa yamenifanya nitake na niliitikia wito huo haraka haraka, lakini kubwa lilikuwa kwanza kujionea kuhusiana na hadithi ninazozisikia kuhusu Chuga Cup. Lakini pili, Arusha ni mji ambao nasema haujawahi kudisappoint. Kila wakati ukija Arusha unajiona uko likizo, kila wakati ukija Arusha unafaidi ukarimu wa watu wa Arusha, mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa zaidi ya yote nikasema nije kuwashukuru rasmi kwa mdomo wangu huku nikiwaangalia machoni kwa jinsi mnavyomuunga mkono, kumpenda na kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Arusha, mimi sio mgeni Arusha, lakini sijawahi kuona, sijawahi kushuhudia rais akiungwa mkono na wana Arusha kama anavyoungwa mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Najua mnalipa fadhila ya mapenzi makubwa anayowaonyesha. Nyinyi mnaye mbunge hapa ambaye kazi yake hasa ni kwenda kuililia serikali, kusema yale yanayowasibu wana Arusha na serikali yatatue. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuchukua hatua za kimakusudi kabisa za kuhakikisha maendeleo hayawapitii mbali wana Arusha. Mnaweza kushuhudia miradi mingi ya maendeleo ambayo imekuja kwenu. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa mbunge leo asubuhi, akaniambia mpya za sekondari zilizojengwa katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Hali kadhalika shule mbili mpya za msingi zimejengwa katika kipindi hiki hiki. Sitaki hata kuingilia kwenye miradi ya barabara, sitaki hata kuingilia kwenye miradi ya stendi mpya za kisasa, sitaki hata kuingilia kwenye fedha za mikopo ambazo zimekwenda kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini sitaki hata kuingilia jinsi ambavyo filamu aliyoifanya mwenyewe Mheshimiwa Rais ya Royal Tour ilivyoinufaisha Arusha kwenye upande wa utalii. Ni wazi ya kwamba wakati mwingine sio lazima mtu aseme anakupenda ndo ujue kama anakupenda kweli. Vitendo vyake vinaweza kutosha. Na Mheshimiwa Rais amelifanya hili kwa vitendo katika kipindi chote cha miaka 4. Na mpaka tukifika mwezi Oktoba wakati tunakwenda kupiga kura, na imani atawaonyesha mambo mengine kadhaa ambayo atawafanya muone kwa macho yenu wenyewe, muwe mashahidi wa jinsi Mheshimiwa Rais anavyowapenda. Sisi kwenye sekta ya michezo ambayo Mheshimiwa Rais ametukasimia kumsaidia kuiendesha, moja ya miradi mikubwa kabisa ambayo tunaifanya ni uwanja wa kisasa wa watu 34,000 ambao tulikwenda kuukagua leo asubuhi hii, ambao ni kwa ajili ya kuchezewa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais hakufikiria mara mbili. Mheshimiwa Gambo hapa wakati ni mkuu wa mkoa hapa, ni yeye aliyetenga hekari 50 kwa ajili ya mradi huu wa kujenga uwanja wa kisasa. Na ni yeye aliyekuja kudai kwamba uwanja ule unatakiwa kujengwa, uwanja ule unatakiwa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kama ni mbunge mmempata. Yaani kama hamumuungi mkono mbunge huyu, sijui mnataka nini tena wana Arusha. Mitano tena kwa Gambo. Mitano tena kwa Gambo. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako na huijui. Wanasema kijani kinaonekana sana kikiwa kwa jirani yako. Mimi ningekuwa mwananchi binafsi ningetaka kuwa na mbunge kama Gambo, ambaye mapenzi yake, jinsi anavyotaka kufanya mapambano kwa ajili ya wana Arusha, anavyowapigania na kuwapenda kwa vitendo vinaonekana dhahiri shahiri. Mheshimiwa Gambo kwenye mambo mbalimbali ameshakuwa mkali kwenye bunge, na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Ni wiki iliyopita tu alitoa mapanga kweli kweli kuhakikisha mradi wa stendi mpya ambao unatakiwa kujengwa hapa kwa kutumia mradi wa Tactic, kwa nini unachelewa kuanza? Na kusema kweli alipata majibu mazuri, na mimi niwaahidi niliyasikia majibu aliyojibiwa, japokuwa sio wizara yangu, lakini nafahamu mradi ule hautafika mwezi Juni, mradi ule utakuwa umeanza hapa. Gambo oye! Gambo oye! Amesaidia kuisimamia halmashauri, amesaidia kuhakikisha miradi inafululiza Arusha. Juzi tu hapa alikuwa anasema, bwana, unajua tumenunua greda moja na malori mawili kwa ajili ya kuchonga na kutengeneza, kukarabati barabara zetu ili zipitike kipindi chote. Sasa mbunge huyu, sina mimi ningekuwa mwananchi wa Arusha basi awe mbunge wangu jamani. Gambo anastahili mapenzi yenu, Gambo anastahili kulindwa, Gambo anastahili kuombewa, Gambo anastahili kupambaniwa kama anavyowapambania nyinyi. Sawa sawa jamani. Sasa nafahamu tumekuja kuangalia mpira, lakini na sisi tushaiva. Unajua zamani mheshimiwa mbunge 2020 wakati naingia kwenye siasa, wakati tunaenda kwenye kampeni, ilikuwa kampeni zinatakiwa kufungwa saa 12 kamili. Sasa mabwana walikuwa wanatangulia kuongea, zikibaki dakika 6 7 ndo mimi napewa nafasi kuongea kwa sababu sina vitu vya kusema. Sasa hivi inabidi wapangane waniachie lisaa zima ili niseme mimi. Nishaiva, gari limeshawaka, nimeshakuwa mwanasiasa kama wewe ndugu yangu. Gambo oye! Kwa hiyo nilikuwa nasema hayo kwa sababu sina mpango wa kusema sana, na mpango wa kuwakumbusha tu, kwa sababu nafahamu mnafahamu kwamba mbunge mnaye na rais, mbunge mnaye na rais. Sisi serikalini Arusha ni miongoni mwa majiji ambayo tunayatazama sana, tunayatazama kama mifano. Sisi wabunge wenzake na hata sisi ambao ni mawaziri.
Wakati mwingine unatamani kwamba bana, miradi ile ufululiza kuja Arusha, kwa nini isingekuja na jimboni kwangu? Lakini unaweza kuona historia ya Arusha, mifumo mingi ya kiuchumi ya Arusha na mambo mengi mengine yanayozunguka yamewafanya muwe na bahati sana. Nyinyi mna bahati kuwaona Arusha, lakini mna bahati kuwa na mbunge wa aina yake kama ambavyo mna bahati kuwa na rais kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Arusha oye! Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge ametoa mapendekezo kadhaa. Maanake haya sio maombi kwangu, ndugu yangu, ukisema jambo ni pendekezo na huwa naangalia namna ya kulifanyia kazi litekelezeke. Lakini moja alilolisema, kwa sababu tuko kwenye shughuli za michezo, ni kuhusiana na kufanya uwanja huu uwe miongoni mwa viwanja vitano vya mazoezi vitakavyotumika wakati wa AFCON mwaka 2027. Nao wataalamu wa wizarani hapa ambao huwa naandamana nao, bana mko eh? Sasa natoa agizo ya kwamba mimi nitakapoondoka, nyinyi kesho msiondoke, mfanye survey ya viwanja hivi kuona namna ambavyo tunaweza kuvifanya kuwa viwanja vya mazoezi wakati wa AFCON 2027. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, mbele ya wananchi wako hawa nikuhakikishie hilo limekwisha, na naifahamu eneo hili lina hekta takriban 70. Kwa hiyo mahali pa kujenga uwanja, hata kama watasema hapa ni karibu na barabara, tutapapata tu. Hilo limekwisha, na hapa patakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya AFCON mwaka 2027. Mengineyo ni waombe sana. Kuna mambo mengi kwenye siasa, kuna mambo mengi ambayo viongozi wenu wanakabiliana nayo. Pamoja na mambo mengine, kila mtu ana uwezo wake wa kuomba, kila mtu ana namna yake ya kufikisha maombi yake kwa Mwenyezi Mungu. Muwaombee viongozi wenu, muwalinde dhahiri na muwalinde kisiri. Mkifanya visimamo vyenu usiku, muhakikishe mnawaombea na viongozi wenu, kwa sababu wanafanya kazi ambayo mlikubaliana nao wakati tunaimba Iyena Iyena mwezi Septemba na Oktoba mwaka 2020. Hawa ni viongozi wa kulinda, hawa ni viongozi wa kwenda nao na wa kuwapa nafasi, na hata mnapokwazika kwenye maeneo ambayo mnafikiri hawajafanya kama ambavyo mlikuwa mnataka wafanye, muongee nao kwa namna ya kuwapendekezea, muongee nao kwa namna ya kuwashauri na sio kulalamika. Hao ni viongozi lakini nao ni binadamu. Niwaombe sana, wanahitaji ulinzi wenu, wanahitaji maombi yenu na wanahitaji kulindwa na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Arusha hoye!